Bana, niko zangu maeneo ya Mbezi Beach. Kama unavyojua bwana, Mbezi Beach nimeona nimvamie dada yetu Faima. Kama unavyojua Faima nimempigia simu siku nyingi sana. Oh, tutafanya interview siku fulani, tutafanya interview siku fulani. Twenzetu leo tunamvamia. Haiwezekani kila siku tunampigia simu na nini. Sasa ile vlog zao zile, zile vlog zao zile. Sasa zile vlog inaanzia huku. So vlog wanafanya kila siku na sisi na hii leo hii Carrymastory inafanya vlog. Twenzetu kwa Faima hapo. Ehe. Tunamvamia jamani vlogi. Mambo ya vlogi. Mambo ya vlogi. Jamaa nawaona wanapanga panga humu ndani wanapanga panga. Vlog imeenda kwa Faima leo. Hello. Mambo mzima. Faima yupo? Faima. Ah, ndugu yangu kwema?
Sitaki bwana.
Kwema?
Why unakuja uniambie? Yaani why?
Si mnafanya vlog jamani, nakupigia simu zangu nipokelei Faima rafiki yangu. Nimepiga simu sana Faima. Hii nayo ni vlog.
Mbona hajafunga mlango huu? Alafu tunataka kufunga dukani jamani.
Mambo ya vlog. Kwanza hongera ndugu yangu. Hii nayo ni vlog ya Carrymastory. Faima kwema ndugu yangu? Uko fresh lakini?
Niko.
Tuongee kidogo jamani. Kila siku mnafanya vlog tu nyie. Hii ni vlog ya Carrymastory leo. Simu tunapiga ndugu yangu upokei. Tukasema sasa tumsurprise pale. Maana nimepita hapa nikasema duka la Faima nimeambiwa liko Mbezi. Nimepiga simu, simu mtu mwenyewe upokei. Hongera, sema umetisha. Naona duka liko vizuri, safi kabisa. Leo vlog yangu imekaa vizuri. Umeweza, duka zuri, nimependa ndugu yangu.
Asante.
Ile vlog ya Faima kule YouTube imamia Carrymastory. Uko poa? Uko poa? Basi weka basi hata kidogo mizigo kidogo tupige story kidogo kwenye kochi pale ndugu yangu. Siku nyingi hatujaongea. Unavyowastukiza wenzako kwenye vlog na sisi vlog yetu imestukiza. Si unajua? Jamani, tumemvamia Faima mwenyewe. Alikuwa anaendelea na shughuli zake kidogo, tukasema haiwezekani. Kila siku tu anafanya vlog na nini. Tumeona leo vlog iko ifike kwa Faima Style. Bwana bwana. Tuko vizuri ndugu yangu?
Ya, niko vizuri alhamdulillah.
Mambo yanaendelea fresh lakini.
Sasa kwa nini umenistukiza?
Sasa wewe ukipigiwa simu upokei Faima.
Amna, si unaona simu zangu ziko hapo, umezikuta hapo, mimi nilikuwa nafanya kazi.
Au wateja ni wengi.
Nimesema alhamdulillah jamani, lakini umenistukiza sana.
Okay. Biashara lakini zinaendaje?
Mungu anasaidia alhamdulillah. Sio
Unapambana mwenyewe.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ananisaidia.
Okay. Hivi kwa nini imekuwa biashara ya nguo Faima?
Actually mi napenda sana fashion, ndio maana nimeamua tu nijikite kwenye nguo. Na sio nguo tu, kuna biashara yangu nyingine inakuja but it's surprise.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi una maduka mangapi?
Na duka moja tu.
Moja tu ile la Faima Style, sio?
Ndio.
Okay. Sawa. Unajua kuna wale wateja wako pia ni mashabiki zako humo wanatamani kufika dukani kwako hapa wanasema Faima ukienda dukani kwake pale nguo ni kuanzia 150,000 huko 200,000, wanaogopa kuja unajua.
Sio kweli bwana. Kuna nguo za 25,000, kuna nguo za 30,000, inategemea na nguo. Kuna nguo za laki, kuna nguo mpaka milioni 1, lakini inategemea na nguo. Yeah.
Okay. Na kuna mizigo mingine inakuwaga sometimes nasikia mnafanyaga sales sijui.
Saizi kama saizi mimi nafanya sale.
Zipo nguo zimekaa muda mrefu kidogo.
Zipo ambazo nguo zimekaa muda, so tumezipunguza bei tena tumefanya sale kubwa sana. Yaani sale ya hali ya juu hasa. Kwa hiyo yeah, wafike tu. Yeah.
Okay. Sawa. Wasiogope. Kweli kuna nguo za bei rahisi.
Jamani msiogope, nguo zangu mimi ni bei rahisi, zinauzika, very affordable, inategemea unatakaje, unavyokuja ndio ninavyokupokea. Ukija na 25,000 nakupokea, ukija na 30,000 nakupokea, ukija na 100,000 nakupokea, ukija na milioni 1 nakupokea. Yeah.
Kuna nguo mpaka milioni hapa?
Yes, na nguo za milioni 1.
Yaani hiyo ni nguo ya namna gani?
Unakuta kuna hizi dress za kina mama za usiku. Ni bei ya kawaida. Tena ni bei ndogo. Kuna nguo zinauzwa hadi milioni 4 huko milioni 5. Mimi naweka tu milioni 1.
Yeah.
Da, basi uko vizuri.
Alhamdulillah. Na
Na hayo mawigi nimeona pia unayo.
Nilikuwa na saluni, so nimeifunga, ndio maana nimealeta hapa dukani. Yeah.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza sasa hivi una maduka mangapi? Nakumbuka last time niliambiwa ulikuwa na saluni mitaa fulani hivi ya kuelekea Mbezi ya juu ile.
Yeah, pale nilifunga palikuwa padogo. So nakuja kwa ukubwa kidogo.
Okay.
Yeah.
Sema mimi nimependa sasa hivi unapambana sana. Nikasema Fahyma niliyomjua kipindi kile cha nyuma, so Fahyma ambaye pia namuona sasa hivi.
Mi always ni mpambanaji. Always napenda kufanya vitu vyangu kwenye mpangilio na kuwa serious kwenye biashara. Basi tu sema uja I mean hatu yani sijui sema hunijui vizuri labda. Yeah, kwa sababu si unajua mimi mwenyewe low key.
Okay, sawa. Kwanza tuseme sasa hivi pamoja na kwamba tuseme unapambana, mimi nakupa maua yako sasa hivi, mtandao wa kwako sasa hivi ndugu yangu.
Umeanza mtandao wa kwangu kivipi ndugu yangu?
Mji umetaradadi, mji wa moto.
Sijakuelewa.
Watu wakasema Fahyma alikuwa wapi siku zote? Fahyma ambaye alikuwa sio mtu wa kuamshamsha mitandaoni, ameona watoto wadogo unaona kama mnachezea sharubu za bibi yenu. Sasa nakuja upya, mtoto wa Kitanga.
So kweli, hamna, that's me tu basi.
Okay. Sawa, kitu ambacho nakizungumzia Fahyma ni kuhusiana na vlog yako. Kwanza hongera, vlog yako ni moja kati ya vlog ambazo pia zinafuatiliwa sana sasa hivi.
Oh, thank you.
Okay. Nataka kujua what is special, kitu gani ambacho kimekusukuma sana sana kuja na vlog? Na vlog sasa hivi nimeona zimekuwa nyingi sana. Kitu gani ambacho kimekufanya sasa hivi pamoja kwamba Fahyma na biashara zake ainvest pia na mwenye upande wa vlog? Yani kitu gani kimekuinspire sana sana kufanya vlog?
Actually mimi hii kitu nilikuwa nina plan nayo muda mrefu, so ilitakiwa iwepo toka 2023, lakini nilikuwa na mambo mengi kidogo. I was building my life kwa sababu kuna muda inabidi ujipe time ubuild your life, so I was building my life and now I think ni time ya mimi kufanya ambacho nimetaka kufanya, ni muda tu umefika. That's it. Yeah, hakuna msukumo wowote, ni mimi nilipanga kufanya hicho kitu, it was my dream and now I do it. And nitafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi inshallah. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tunaomba uhai na pumzi yake. Basi, yeah.
Sa vlog imekuwa very complicated. Naona kuna vitu vingi sana kwenye vlog yako. Uko na timu kubwa sana. Una manage vipi hiyo?
Sijakuelewa, yani timu kubwa.
Yani kwa maana kwamba najua kwa vlog yako jinsi ambavyo nimeiangalia as one of the vlogger sasa hivi maarufu mjini Fahyma. Na hisi kama ako na timu kubwa sana ni huko nyuma, na kuna timu inaonekana watu wa makamera, watu wa sauti, watu wa nini. Una manage vipi? Lakini pia biashara yako wakati mwingine inakusubiri. Najua kuna sometimes mna rekodi hata almost unajua zile.
Siku. Sasa ni kujiwekea tu kwa biashara yangu, nimeshaiwekea misingi tayari. Yeah, nimeshawekea misingi tayari biashara yangu. Kwa hiyo nikiwa ni time ya kushoot na shoot, ikiwa ni time ya business like now nafanya biashara. Kwa hiyo vlog hainizuii mimi kufanya biashara yangu. Yes, hainizuii kabisa kufanya biashara yangu. Nafanya, yani waswahili wanasema nafanya miguu miwili, sijui napiga miguu miwili. Yeah, that's it.
Okay.
Yeah, na timu ninayo of course, na ninawashukuru sana. Nyuma ya kamera kuna watu wengi ambao they support me. Nina timu kubwa kama unavyosema, ni kweli kabisa. Na kwenye hiyo timu kiongozi wao ni mimi, kwa sababu mimi vitu vyangu lazima nifuatilie kwa ukubwa. Yaani sipendagi kitu changu nikione tu kipo juu juu. Napenda nikae, niangalie ndo ukione wewe kwenye macho yako. Yeah, so nawashukuru kwa support yao, wananisupport.
Okay.
Yeah.
Sa, by the way, vlogi sasa hivi tumeona zimekuwa ni nyingi sana kwa asilimia kubwa, na tunaona baadhi ya watu wengi sana wanafanya mastaa na watu wengi tofauti. Unahisi kitu gani ambacho pia kiko special, labda pengine labda ulikuwa wakati unataka kuianzisha vlog yako ukisema bana, vlog yangu itakavyokuja mimi nataka iwe na uspecial tofauti na vlog zingine?
It's not that much special, lakini vlog yangu tu inaweza nikasema inakufanya umjue Fahyma ni nani. Yeah, Fahyma ni nani, ni msichana wa aina gani, ni mama wa aina gani, ni binti wa aina gani. Fahyma anakuaje na familia yake.
Cause watu wengi walikuwa wananipa definitions tofauti tofauti, huyu hivi, huyu vile, sijui nini na nini. So nimeamua kufanya hivyo ili uweze kumjua Fahyma ni nani.
Okay.
Yes.
So by the way, as you speak, as you said kwamba sasa hivi vlog yako ilikuwa inakuja na lifestyle yako, ni uhalisia ambao pia maisha ambayo pia tunaiona kwenye vlog ndio maisha ya Fahyma ni hayo hayo, ama tu ni kwa sababu vlog tunabidi tuwe mashabiki waangalie, inabidi tutengeneze vitu ili mradi viende mjini?
No, the way unaona ndivyo hivyo nilivyo mimi.
Okay.
Yes, hamna kitu mtu ana act au anafanyaje. That's me, bro.
Okay.
Yes.
Siku ya kwanza umempelekea idea mpenzi wako Rayvanny kwamba nitakuja nataka na idea ya vlog, alichukuliaje kwanza? Alikwambiaje siku ya kwanza?
Tena huwezi amini, ni yeye ndo alikuwa ananiambiaga, "You have to do this," toka nakumbuka 2019. You have to do this, you know, you have to do this. Unatakiwa na YouTube channel, unatakiwa na nini. Mimi I was, "Ah bwana, wait, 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 wait." Hivyo kwa sababu nilikuwa namlea mtoto wangu alikuwa mdogo, so now yeah, mwenyewe nikamwambia, "Now it's time," akanambia, "Okay," lakini nilikwambiaga mimi kunisikiliza, nikamwambia, "Now it's time." Kwa hiyo hata haikuwa ngumu.
Okay. Sawa. Wakati vlog yako inaanza mwanzoni mwanzoni pale, tulikuwa tunaona kuna lifestyle fulani ambalo pia ulikuwa unalipost mitandaoni, zile drama na nini na mpenzi wako Rayvanny na nini, watu wakaanza kuongea vitu vingi sana. Speaking about vlog yako ya hii ya mwisho ya juzi kati ile ya baada ya Idi imeenda viral sana. Nimeona jinsi ambavyo pia watu wanakuattack mitandaoni, wanasema, "Ah, Fahyma maisha anayoishi sasa hivi ameona kama da Rayvanny hata kama atakuja kumkimbia kama analazimisha penzi hivi." I think umeingia mitandaoni umeona comment za watesi. Kama unavyojua watesi wanakuwaga na vitu vyao vingi sana mitandaoni. "Oh, Fahyma analazimisha penzi kwa Rayvanny, sio na nini na nini." Ukiziona zile unazichukuliaje?
Aise, nazipuuzia tu kwa sababu sio kweli. Yeah, hakuna mtu anaweza kulazimisha penzi, sidhani. Yes, hakuna mtu anaweza kulazimisha penzi na wala sijui kunikimbia sijui nini, hawezi kunikimbia. Yaani kiufupi sisi hatuwezi kuachanaga.
Huwa zinakukata ukiona zile comment za mashabiki?
Hazinikati kwa sababu yani ndio maana hata nikijibu najibu like I'm having fun. Hazinikati kwa sababu hawajui the way mimi na mtu wangu tupo. Kwa hiyo watu wanapiga kelele kutokana na picha ya nje walioizoea au waliozoea kuiona. So yeah, kwa hiyo huwezi kumzuia mtu si comment kitu chochote kibaya kwa sababu bando ni la kwake, wifi ni ya kwake. Siwezi kumzuia huyu nikamzuia huyu, no. Kwa hiyo nawaacha na wenyewe have fun, na mimi nikijisikia ku have fun namjibu msumari ulionyooka.
Kwamba ile wewe unalazimisha penzi kwa Rayvanny.
Mti wenye matunda ni mti wenye matunda. Ningekuwa I'm nothing wasingeongea. Unajua ukiwa you are nothing, people they won't talk about you. Lakini if you are something, people they will talk about you, kwa sababu wanakupiga vita, wanajua wanapopiga vita hii sehemu ni muhimu zaidi. Umenielewa? Ndio maana wanakupiga vita. Siku zote mtu ambaye hana kitu chochote hawezi kupigwa vita. Anapigwa vita yule mtu mwenye kitu. Kwa hiyo mpaka wananipiga vita hivyo wanaongea, maana yake kuna vitu wanaviona kwangu. Ndio maana nasema mti ukiwa hauna maembe au hauna nini utaupiga? Una majani matupu unatafuta nini? Lakini wenye matunda lazima upigwe mawe, miti, wengine watarusha matofali, so yeah.
Okay.
Mimi nachukulia hivyo and I'm happy.
Okay.
Kwa sababu nikikaa tu mtu asiongee, I'm gonna feel bad. Maybe ninachokifanya sio kizuri. Unajua eh? Yeah.
Okay. Sawa. Na yeye Rayvanny huwaga anaichukuliaje akiona watu wanakuattack vile mtandaoni?
Ala, hana muda. Mume wangu mimi he's very very busy. Huo muda hata wa kuangalia hivyo vitu si nani ka comment nini hana. Yaani hana, he's very busy sana. Ana kazi nyingi sana, yuko busy. Si unaona hata yenyewe ana vitu vingi ya.